Wakulima wa miwa kaunti ya Busia wameikosoa serikali kuhusu kusitishwa kwa usagaji wa sukari kwa muda wa miezi mitatu ili kuruhusu miwa kukomaa. Wakulima hao wameiomba serikali kuwapa muda zaidi wamiliki wa kampuni za usagaji miwa ili miwa ambayo tayari imekomaa ivunwe. Bodi ya sukari ya humu nchini KSB ilitangaza kufungwa kwa muda kwa viwanda vya sukari magharibi mwa nchi kwa miezi mitatu kuanzia Julai 14 kutokana na kile ilichokitaja kuwa uhaba mkubwa wa miwa iliyokomaa. Mamia ya wakulima walio na miwa tayari iliyokomaa wamepinga uamuzi huo wakisema haukufaa. Maagizo hayo yanaathiri viwanda 7 katika kaunti za Kakamega, Bungoma na Busia.
Kiwanda isifungwe kabla sisi tujapata pesa ya miwa ama tujakatiwa miwa, maana hatuna nafasi yoyote ambayo tutaingia, hatuna kazi, hatuna maisha yoyote ambayo tutajishikilia. Hata nafasi yenye tulipanda miwa ndio ilikuwa nafasi ya kupanda mahindi.
Hata rais wetu atukumbuke jamani, sisi kama wanyonge, maisha yetu iko chini, hakuna tegemeo.
I wondered how that erratic decision was reached without involving us farmers, because this is one of my farms and I have another two farms of equal acreage. That one amounts to like 60 acres due for harvest. That decision was reached, if you asked me, without any kind of research to go to the farmers to establish whether they have cane or not.
Kwa hizo eka 2.5, hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa saa hii ni zaidi ya shilingi 150,000, ambapo hiyo ni hasara kubwa, na mtu haswa kama mimi mkulima.
Najaribu kuambia watu wa Sugar Board, tafadhali wakiwa waangalie, si wawezi funga factory zote. Kuna miwa wakulima ambao wako nazo, na ikiendelea sana itakuja haribikia kwa shamba. Ingekuwa vyema wakikuja consult viongozi, tuangalie so that iende factory by factory. Kama factory moja haina miwa, hiyo wenyewe wafunge, wakuwe na program, kila mtu akuwe na miwa yake na tuonyeshane.
Biwi la